Unachukua picha ya mtu unaweka hapo, unaongea maneno hapo. Mimi kama sasa nikaamka nikutafute, mama yako atalia. It is too much now this country. Nimeona mahali figo zinaibiwa.
Jemo, tema hiyo mate kabisa.
Utaibiwa tu
No, we're not. Don't do that. Don't say that.
na kutuma ukatolewe.
Apostle, kuna masaa unaongeanga mbaya haki.
Hata heri basi mwakidinapu tena.
Jemo, nasikia siku hizi uko na hasira 24/7.
Unachukua picha ya mtu unaweka hapo, unaongea maneno hapo.
Hiyo ni kawaida, explanation kidogo inafaa ndio ieleweke.
Why?
Wewe relax, utaelewa tu. Si unajua kuna watu waelewangi English. So lazima niongezee maneno at least.
Mimi kama sasa nikaamka nikutafute, mama yako atalia.
Hiyo ni matusi sasa, kwani wewe unafikiria mimi najianika tu ndio iwe rahisi wewe kunipata?
Tukutafute na monitor ya simu mpaka mahali huko.
Hiyo haiwezekani my friend. Utahitaji support ya ICT experts kujua location yangu.
Niko na pesa.
Mimi hiyo hainisaidii, ama hiyo pesa yako haina kazi nikupatie business idea.
Utauawa na hakuna mtu atajua.
Hiyo ni sensitive statement, Apostle.
No.
Mimi sioni haja ya wewe kunifanyia hivyo juu tu ya kuexplain more about your picture.
Once you mention jina la mtu na uweke picha yake, ni defamation.
Wacha kuexaggerate bana. Kwani Apostle, hii time yote hujawahi sikia kitu inaitwa fair use? Hiyo inaruhusu hii mambo wewe unakataa.
It is too much now this country.
Mambo bado. Kama wewe hautaki kukua kwa limelight, make sure una avoid hizo controversies zako.
Let me consult my lawyer, nione vile nitafanya.
Apostle, usikue hivyo. Sometimes hurumia wadogo wako, sio wote tunakukosea, imagine.
Nitachukua kama kesi 4 ama 5. Kumention jina langu tu na kuweka picha yangu, na itakuwa kwa breaking news, uone ni sheria unavunja.
Jemo, hii tabia umeipata wapi? Wewe ukuangi hivi. Kindly kuwa na huruma ile tumezoea.
Wacha kwanza niwapeleke kotini.
Apostle, isifikie hapo bana. Sisi hatuna nia mbaya, ni kutupea tu shughuli, usitukalie ngumu hivyo.
Sasa msikilize tu vijana wale mko kwa TikTok.
Lazima tukusikize. Already tunaumizwa kimaisha, imagine.
Nimeona mahali figo zinaibiwa.
Hapo pafigo mimi nitoe. Niko careful sana, naepukana na hizo red zones.
Utaibiwa tu.
Siwezi patikana kwa hizo scandals. Unataka nikuwe mnyonge na already unaona sina kismat.
Na kutuma ukatolewe.
Guy, sasa ukiongea hivyo alafu nipoteze figo, wewe utafaidika na nini yenye itabadilisha maisha yako?
Ndio ufe haraka.
Sasa wewe kwani una behave aje tena? Mi nakuambia hiyo maombi yako haiwezi jibiwa hata kwa dawa.
I swear before God, I will revenge.
Hapana, unajua kuna mambo ingine pia nature inakataa. Huwezi nitakia mabaya na ufaulu virahisi tu hivyo.
Wait and see. Once you mention my name,
Apostle, kitu mimi nakupromise, siwezi kukutaja kwa mabaya. Mimi nakuheshimu na siwezi ruka mipaka.
nimekupatia warning.
Lakini hata kama ni warnings, makosa yangu ni gani? Cause mimi sijaona mahali nimekuchafulia jina.
Wewe unachukua hapo, unanitukana, unanitukana.
Usianze kuchukua hiyo barabara. Ukae ukijua wewe ni pastor, hapana ongea hivyo.
Hata mimi nikaacha wokovu leo nichukue bunduki, I will kill you.
Hakuna. Sometimes usikuwe na nia ya kuumiza wadogo wako. Unajua wewe ndio tegemeo.
You will see how many people die, those young guys, kwa matusi ya kutukana wazee.
Jemo, tema hiyo mate kabisa. Hata wewe unajua vizuri ni jukumu lako kukinga mambo kama hiyo. Utaongeaje hivyo sasa?
Hiyo sita protect, nimeachilia.
Sasa hiyo ndio inaitwa kukana majukumu yako na ni kinyume na itikadi.
Kuna yule mmoja nilipeleka kwa DCI, mwimbaji wa kinanda.
Si utuambie huyu anaweza kuwa nani? Cause hatujawahi sikia news kama hiyo.
Sitamtaja.
Wewe nawe unatakanga tu ubembelezwe kila mara ndio uongee. Anyway, anaishi side gani?
Amejificha akajificha, sasa hayuko Kenya.
It's okay, huyo sio mimi. So sifai kufuatilia sana, niko na shughuli zingine za kufanya.
Hata mimi nakumonta, nimekuwekea watu. Ukivuka tu mpaka hivi simu ya Italia.
Nimekuuliza, so after hiyo ni nini itaongezeka kwa maisha yako ya maana?
Ndio ujue hapa ni Kenya.
Yaani Jemo, kuna kitu kinakuambia ati hivi tisho yako Gen Z watasikia?
Yes.
Kwani wewe haujajionea vile politicians umekipitia hadi waka give up?
Mchukue rais mumweke kwa saduku, mchukue mseme vitu mseme.
Maina, mimi sijataja mtu, wewe ndio unataka kuvuka mipaka. Hebu nyamazia hapo.
You think it's a joke?
Unajua ile mambo ya politics inaendelea saa hii ni watu tu wanasema ati hawataki Uncle Sam arudie second term.
Nikisema ataenda hiyo mpaka 32 mtafanya nini?
Hatuna uwezo sisi, lakini mbona wewe unataka kumwombea arudi? Lazima kuwe na reason.
Ndio wakanyage kabisa.
Nilijua tu hauna msimamo, 'cause leo unasema hii, kesho unaongea ile. Ni kama siku hizi umekuwa watermelon.
Hata mimi naweza omba Mungu ampatie ndio amrarue kabisa.
Apostle, kuna masaa unaongeanga mbaya haki.
Mjue nyinyi takataka.
Lakini si hata wewe kuna wakati ulimpiga lecture vibaya sana ile time aliongelea mambo na kuregulate churches.
Mimi usikiagi nikimtaja. I'm not allowed.
Anyway, ni sawa. Mimi mambo na politics niliacha cause sahi tuko broad based government.
Na government mwamke.
Yaani unataka kusema tena ati wamezembea kazini ama?
Why are you giving those boys too much time to abuse Kenyan?
Wewe unataka kuharibu maneno sasa. Kwani hujui kuna freedom and rights za Wakenya?
Hata heri basi mwakidnap tena.
What did you just say?
Mwakidnap tena.
Wewe nyamaza kabisa, hiyo ni message mbaya sana.
How can you abuse old men? Why can you unaharibia mtu jina lake kwa nini?
Mkoaje guys? I hope your holiday is moving on. Kauli ndi yako kanaishaisha, so back to normal. This is Dawoh KE, I'm back again. I'm saying thank you very much for always coming back. So tukisonga, nimepata request mob sana, watu wanasema nitengeneze video moja ya ile conflict inaendelea pale ODM kati ya James Orengo, Sifuna na other ODM members. So itakam, bado naishughulikia. Kwa wale waliulizia ya Jemo akisuta serikali nimeileta. Make sure una view, una subscribe, then una comment. So kwa wale wanasema bado hawajapata chance ya kujoin membership, iko on. So the first thing unafaa kufanya ni ku open my home tab pale YouTube, then kuna mahali wameandika join, you can use that option to move forward. So kuna some simple steps zenye zitakuguide kufika mahali utakuwa successful. So kwa wale wametuma request zao, I'm checking, nitazipitia then nione which one has the highest number. Ile yenye inaongoza sana ndio inakam na priority, so we move on that way. But what you should be sure about ni kwamba lazima video yako itakam. So wale wamedrop ya leo nimeona wanasema nilete ya James Orengo, hiyo naona iko na request 12, so I think hiyo naishughulikia by tomorrow itakuwa imedrop. Alafu kwa wale wanaulizia zingine za Jemo zitakam, don't worry, nitaishughulikia. So leo nataka ku big up everybody, wale wame comment, wale wame like, wale wame subscribe, thank you very much. So kesho nitarejea tena as we move on. Holiday ndio inaishaisha, nitaleta wale walikuwa wanasema nitengeneze ya Pasaka, itakam pia naishughulikia, na nimeona pia hii ya Pasaka ilikuwa na 9 request, so nitaidrop either tomorrow ama on Tuesday. So thank you very much. Before ni wind up, ningependa kuwakumbusha, make sure you subscribe, you like and you comment. So kama wewe ni newcomer, kawaida, make sure you turn on the notification bell ndio tusonge pamoja. So up to tomorrow, I'll be back in my next video. Keep on dropping your request, keep on shouting. Pia mi nitaanza kumention mafans, so make sure you comment ndio nikupate hapo juu. Tomorrow is another day. I wish you a nice holiday. Goodbye.